Takribani watu 19 wamefariki dunia baada ya kutokea shambulio la kujitoa muhanga kwenye chuo kikuu kilichopo katika mji wa Kabul nchini Afghanistan. Taarifa hiyo imetolewa na polisi wa mji wa Kabul na kueleza kuwa licha ya shambulio hilo kuua watu, lakini pia limejeruhi watu kadhaa. Maafisa kutoka chuo hicho wamesema kuwa elimu inayotolewa katika eneo la Dasht-e-Barchi Magharibi mwa mji wa Kabul ni ya ziada na shambulio hilo lilitokea wakati ambao wanafunzi wakifanya mitihani. Aidha, ameongeza kuwa wahanga wengi wa tukio hilo ni wale wanaoishi katika eneo hilo ambao wanatoka katika kabila la Hazara ethnic lenye watu wachache zaidi. Picha za eneo hilo zilizosambaa kwenye televisheni na mitandao ya kijamii zilionyesha matukio kutoka karibu na hospitali ambako mstari wa miili ya watu ilifunikwa ilikuwa imelazwa chini ya sakafu. Vyombo vya habari vya nchi hiyo viliripoti uharibifu uliotokea ambapo vilionekana vifusi vya majengo, madawati ya shule kuharibika na madarasa yaliyobomoka. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.